Tukio hili nda muda toka tupokee maelekezo kutoka mkoani kwa maana ya halmashauri kuu ya mkoa ikitutaka chama wilaya zote kuweza kuchangia jengo kubwa kabisa, jengo la kiuchumi kwa maana ya ukumbi wetu wa CCM mkoa wa Mara. Sasa leo sisi Musoma mjini kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, mimi na kamati yetu ya siasa wote tumeungana kwa pamoja kuja kukabidhi simenti mifuko 138 ambayo naamini itakwenda kuongeza nguvu na chocheo kubwa katika uendelezwaji na umalizikaji wa jengo letu la mkoa wa Mara. Tunatambua kazi kubwa unazozifanya, tunatambua kazi kubwa mnazozifanya wewe na viongozi wenzako. Wewe mwenyewe toka umefika umeendelea kuwa busy kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika kwa ajili ya maendeleo na maslahi mapana ya chama chetu. Lakini kipekee tuendelee kuwashukuru viongozi wetu wa chama kwa maana mwenyekiti wa chama, lakini zaidi sana Mheshimiwa mneki wetu Mheshimiwa Christopher Mwita Gachuma. Amefanya jambo kubwa sana. Ni jambo ambalo kimsingi kwa mkoa wa Mara tujue kupata kitu kama hiki. Amekuwa chachu kubwa sana ya maendeleo kwenye eneo hili. Utakuja kuona ni kiongozi wetu ameamua kutoa zaidi ya milioni 300 na kidogo, yeye mwenyewe mtu mmoja. Hizi zingine ndio wengine tunaanza kwa wadau na wanachama na viongozi kwa tunamsupport. Na zaidi sasa wewe mwenyewe mtendaji, kazi kubwa ambayo umeendelea kuifanya hasa kwenye usimamizi. Na pia ujenzi huu unahitaji usimamizi mkubwa sana. Na hasa wewe lazima tukushukuru kama chama, tunakushukuru sana sana kwa namna moja ama nyingine, kwa namna ambavyo mnaendelea kufanya kazi kubwa. Hamna yote, tutaendelea kushirikiana pale panapohitajika, na hata kama ni michango mingine basi tutaendelea kama chama kuendelea kusapoti ili mradi tu jengo letu liweze kukamilika kwa wakati kama tulivyokubaliana kwenye vikao vyetu vya chama.
Kwa kutaarifu kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi yuko tayari kukabidhi simenti hii kwako katika utekelezaji wa maagizo na maelekezo ya halmashauri kuu ya mkoa. Itakumbukwa kuwa kikao cha mwisho cha halmashauri kuu ya mkoa ilielekezwa wilaya ambazo hazijatekeleza ahadi hiyo zitekelezwe, na mwenyekiti akaahidi ndani ya kikao kile kwamba yeye yuko tayari, Musoma mjini amekamilisha na yuko tayari kukamilisha. Kwa hiyo nimkaribishe mwenyekiti wetu wa CCM wilaya ya Musoma mjini Comrade Magiri kwa niaba ya kamati ya siasa aweze kukabidhi simenti hizi kwa ajili ya utekelezaji. Karibu.
Jina langu naitwa Angel Adams Mwanza, katibu wa Umoja wa Wanawake wilaya ya Musoma mjini. Ukumbi huu kama alivyosema katibu wetu wa mkoa umegharimu pesa nyingi, lakini mpaka uje ukamilike utakuwa umegharimu pesa zisizopungua milioni 700. Sasa tunaiangalia hiyo milioni 700, ina maana kila steji imejaribu kupeleka fursa kwa wanamusoma, ambapo tunaona tumepata wafanyakazi wa jenda zote, wanawake kwa wanaume. Kazi zimetoka hapa na wameweza kushiriki katika kazi mbalimbali kuanzia uchimbaji wa msingi mpaka ujenzi. Ukumbi huu umeweza kugawa fursa kwa watu mbalimbali na wameweza kujipatia kipato. Kwa sababu ukija kuiangalia hiyo milioni 700 tunaona kwamba watu wameweza kupata kipato cha kutosha na watakuja kujiendeleza katika maisha yao ya kawaida ya kiuchumi. Lakini vile vile na hata ukumbi huu utakapokuja kuisha, bado fursa za kutosha zitatoka kwa wanamusoma kama tunavyofahamu na alivyosema katibu wetu wa mkoa kwamba utabeba watu wasiopungua 2300. Ni kitu ambacho tunaona tutapata wageni wengi wa kuja kufanya vikao mbalimbali, mikutano mbalimbali, na pia watu watakaoendesha hivyo vikao ni wananchi wa kawaida ambao watajiingiza katika masuala mbalimbali ya kiuchumi. Watakwenda kuchangia hoteli, watakwenda kuchangia vyakula, lakini vile vile na hata katika mambo ya kufanyika usafi, mambo ya mapishi na mambo ya mapambo yatakuwa yanaendeleza kutoa fursa. Kwa hiyo kwa kifupi niseme tu kwamba fursa zitaendelea kutoka, zilianza kutoka na zinaendelea kutoka. Kwa hiyo kipekee tupeleke heshima yetu pia kuanzia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kutupa hali na afya njema ya kuweza kutushawishi na kuweza kutupa moyo, na tunaweza kuendelea na majukumu yetu ambayo yanatufanya tuweze kuwa na akili ya kutengeneza miradi mikubwa kama hii, kwa sababu nchi yetu ina amani na uongozi bora.
Tumepokea mifuko 138 na amenihakikishia kwamba mifuko mingine inakuja baada ya hii ambayo tumeipokea leo. Mchango wao unatusaidia kutoka kwenye mifuko 800 ambayo tunakusudia itatumika kwenye shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea. Kwa hiyo kwenye ile gap la mifuko 800 tayari tumeshapunguza mifuko 138. Utaona tayari kuna hatua tumepiga.
Na michango hiyo ndio unaona imesaidia kazi inaendelea. Wanafanya ripu leo kama ambavyo unaona. Kwa hiyo sisi tunawaomba wadau mbalimbali waendelee kutuchangia kama walivyofanya viongozi wa Musoma mjini, waendelee kutuchangia ili hatua ambayo tumefikia tuipige kwa haraka zaidi, na tunategemea ukumbi huu utakapokuwa umekamilika, kwa kweli utasaidia sana kuongeza mapato ya chama chetu. Jengo hili litakuwa na uwezo wa kubeba watu kwa pamoja 2300 kwa wakati mmoja, na litakuwa na uwezo wa vitu mbalimbali. Kwa mfano, unaona hapa juu ni eneo ambalo wanaweza kukaa waandishi wa habari ili waweze kuchukua picha vizuri na utaliona, lakini ndani hatutahitaji labda wakati wa chakula watu kutoka nje. Ukiangalia chini huku kuna vyumba kama vine vikubwa ambavyo vitashughulika na swala la chakula. Kwa hiyo chakula kitapikiwa ndani, majiko yatakuwa humu ndani, lakini pia kutakuwa na vyoo vya kutosha. Tutakuwa na matundu zaidi ya 40 kwenye jengo zima. Kwa hiyo zile huduma za kijamii nyingi zimezingatiwa katika uboreshaji wa hili jengo ambao unaendelea.
Jengo kama hizi inapokuwepo, hata sisi inapokuwa imejengwa tunafaidika kama vijana kupata ujasiri na mambo za kujikimu kimaisha. Sasa tunashukuru serikali ya Tanzania na tunashukuru Chama cha Mapinduzi kufanya jambo kama hizi. Tunashukuru nazo sana, tunaruhusu kama mama yetu waongeze kufanya bidii sana kwenye maendeleo ya Tanzania.
Mwanzoni nilikuwa na biashara ya kuuza dagaa. Kwa sasa katika hili jengo lilivyoanza kujengwa, nikabidi nijiunge na hili jengo kutimiza malengo yetu katika familia yetu, kupata mahitaji kwa hili jengo.